Tunafuatilia makala haya ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani na utakuwa nami Omary Katanga. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo ipo nchini Misri leo imeendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika, mchezo ambao watacheza dhidi ya Uganda. Mwenzetu James Samuel ambaye yupo na timu huko Misri ameandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya kusubiri sana, ikiwa ni kwamba grupu la kwanza la timu ya taifa lilitangulia alfajiri ya siku ya Jumapili, tukasubiri wachezaji kutokea maeneo tofauti tofauti, na hii leo alfajiri wachezaji ambao walibaki Dar es Salaam wameweza kufika, lakini wakiwa wameambatana na kocha mkuu Adel Amrouche ambaye yeye aliwatanguliza baadhi ya watu wa benchi la ufundi, na hivi sasa kikosi kizima ambacho kilikuwa kimetangazwa isipokuwa mchezaji Anuari Jabil pamoja na Aji Mnoga, sababu zao ziko nje ya uwezo, wameshindwa kuungana na timu, lakini wote waliotangazwa wako hapa na wako nyuma yangu wakiendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo ambao utafanyika siku ya Ijumaa. Kocha Adel Amrouche ameungana pamoja na benchi la ufundi akiwemo kocha msaidizi Hemed Morocco, lakini ukitoka kwa Hemed Morocco kuna watu watatu wapya kwenye benchi la ufundi. Analyst anakuwa ni wanne, kocha wa magolikipa, lakini kuna mtathmini wa viwango kama ambavyo nimekutajia hapo analyst, lakini ukitoka hapo pia kuna kocha msaidizi. Benchi la ufundi la Tanzania limeongezewa hiyo nguvu chini ya the man Adel Amrouche ambao leo kwa mara ya kwanza anaianza kazi hapa. Nahodha Mbwana Samatta yupo, Himid Mao Mkami, Simon Msuva, wachezaji kama akina Aishi Manula alikuwepo toka siku ya kwanza. Utataka kusikia kuhusu Faisal Salum Abdallah, naye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya mazoezi hapa. Nukta chache kutokea hapa ndipo ambapo uwanja wa Suez Canal upo, lakini pembeni pia upande wa kushoto ndipo ambapo Uganda the Cranes nao wameweka kambi. Mchezo utachezwa siku ya Ijumaa majira ya saa 10 kwa hapa Ismailia nchini Misri, lakini kwa nyumbani itakuwa ni saa 11, kwani tunatofautiana saa moja tukiwa nyumbani, mmezidi saa moja tofauti na hapa. Kutokea hapa hatuna mengi ya ziada kwa maandalizi ya kikosi cha timu ya taifa. Kamera ya Mshikemshike Viwanjani imekita hapa na nahodha wako ni James Samuel.
Shukrani sana James Samuel kwa taarifa hiyo kutoka hapo Misri. Mashabiki wa soka hapa nchini jijini Dar es Salaam wana matumaini makubwa sana na timu hiyo ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwamba itafanya vizuri dhidi ya Uganda, mchezo ambao ni wa kuwania kufuzu mashindano ya AFCON.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, alafu isitoshe kwanza Mwenyezi Mungu ametubariki sasa hivi wa Tanzania. Kwa hiyo asilimia 100% tunashinda mechi yetu ya taifa.
Nini ambacho kinakupa kiburi cha kushinda tuko ugenini?
Tuna wachezaji wazuri ambao wenye uwezo na wenye kiwango kikubwa. Kwa hilo tu halina kigezo kwenye ushindi.
Nafasi yetu ipo wazi kutokana na timu tuliopangiwa nayo, timu ambayo tunakutana nao kila mwaka. Tukipangiwa Uganda tunao. Mimi naomba kwamba tuwe timu weki. Tuwe timu weki tunapokuwa kwenye vilabu vyetu, tujijue tu utambuaji kwamba ile pale ni timu yetu ya taifa. Kwa tunapokuwa timu yetu kwenye timu ya klabu tunapokutana pale tuwe kitu kimoja, sema matokeo tunapata.
Mimi nadhani katika muono wangu na fikira zangu timu yetu inaweza ikatoboa, kwa sababu wachezaji ni wale wale na wameongezeka wachache wachache, lakini nasema timu yetu ipo vizuri. Sijui tena, maana mgonjwa anaweza kafia mlangoni kwa daktari, lakini tunasema tutatoboa.
Ushauri wangu kwa wachezaji wasiwe na hofu na The Crane. The Crane ni timu ya kawaida ya Uganda na tushacheza nao. Na wapo kama wachezaji nimewasikia kama kina Manuel Okwi nao wapo wameitwa. Na sisi kocha kuna baadhi ya wachezaji hakuwaita, lakini hizi mechi za kimataifa kawaona kina Kapombe, kina Shabalala na wale na kina Manuel Okwi wanajuana. Basi kwa mchezo hatuna wasiwasi nao, yani The Crane watusubiri tu. Na Misri tunakokwenda na baadhi ya wachezaji wengine kama nyumbani. Tushacheza mechi za kimataifa sana Misri na wanajua wachezaji, wanajua viwanja vya kule na baadhi wa kule pia wanatujua na sisi tutapata shabiki kule kule Misri. Watashangilia, hatuna wasiwasi.
Mimi kwenye timu ya taifa kwa kweli sina wasiwasi sana na vijana waliochaguliwa, kwa sababu wote ni wachezaji na wako standby. Timu imesafiri imefika salama, tuna uhakika. Ila cha msingi Uganda na Tanzania tumeshazoeana. Na wale mazoea ya kufungua fungwa na imani tuyaondoe kabisa. Vijana wako vizuri na wanatakiwa wao wakapambane. Na imani viongozi wameshamaliza kazi yao.
Sisi mashabiki tunashindwa kwenda kule kwa sababu ya umbali na imani. Ila hapa kama watakuja basi tujae kama tulivyojaa Simba na Yanga. Itakuwa sisi tushawasaidia. Na isitoshe wao wachezaji waliobakia uwanjani watuonyeshe uwezo, tulizike. Tukifungwa kimpira tunapa kweli tumefungwa kimpira. Wacheze ile show game, yani wajitahidi kucheza, wapambane haswa. Na imani Uganda tutawafunga.
Huko mkoani Morogoro, mashabiki wa soka wamesema kwamba safari hii Tanzania itafanya vizuri nyumbani na ugenini dhidi ya Uganda kutokana na ubora wa kikosi kilichopo kwa sasa.
Matumaini ya kumfunga Uganda yapo kwa jinsi kikosi mwalimu alichokiita, kwa kuwa Uganda na imani Uganda wanatusumbua, ila mwaka huu misimu miwili kwa mwaka huu kwa kesho kutwa hapo na imani tunaenda tunashinda, na mechi ijayo ya nyumbani huku tunashinda, na imani tutafuzu, Mungu atajalia. Wachezaji wanapambana, yani wana morali, pia baadhi ya viongozi wanawaunga mkono, na sisi ikiwemo sisi mashabiki, na ushawishi umekuja baada ya kufanya vizuri kwenye vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga, basi wachezaji wana morali, hata mashabiki pia wana morali, na viongozi kama hivyo umeona wamejitolea, wameweka milioni 500 kama timu itafuzu basi wachezaji watafanya vizuri.
Tuna matumaini na timu yetu, haitotuangusha, maana sisi mashabiki tuko nyuma yao, tunawasapoti kama wanavyowasapoti viongozi. Uganda anakufa hata 3-2, 3 ngapi, mradi idadi ya magoli yoyote tu, mradi pointi 3 muhimu.
Tutaifunga Uganda na tutafunga mechi zingine zote zinazofuata kwa sababu tuna kikosi kizuri na tutafika mbali zaidi.
Kila laheri timu ya taifa, Taifa Stars. Uongozi wa jiji la Mbeya unaomiliki timu ya Mbeya City umeweka wazi kuwa kamwe timu hiyo haitashuka daraja kufuatia kuwepo na mikakati ya kushinda mchezo uliobakia katika msimu huu. Kauli hiyo imetolewa na meya wa jiji la Mbeya, Dom Mohamed Issa, katika mahojiano na mwandishi wetu wa Mbeya, Kakuru Msimu.
Ikiwa imesalia michezo mitano kabla ya kutamatika kwa pazia la ligi kuu ya NBC msimu huu wa 2022-2023, nimepata wasaa wa kuzungumza na mwajili wa Mbeya City. Huyu si mwingine bali ni mstahiki meya wa jiji la Mbeya, Dr. Mohamed Issa. Kwanza akaweka mipango yake ya kuhakikisha timu hii inaendelea kusalia kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu mwingine.
Sisi tumejiwekea mikakati yetu mikubwa tu, mikakati yetu mizuri kwa wachezaji, mikakati yetu kwa benchi la ufundi, kuhamasisha wachezaji, tuna hamasa kwamba tunawapa. Kwa hiyo tunaamini kabisa wachezaji wetu katika mechi zilizobaki, mechi 5, sisi tukishinda mechi 3 hapo tunaweza kubaki ligi kuu. Kwa hiyo sisi tunaenda kubakia ligi kuu bila shida, yaani nafasi tunaye na hamasa ambayo tunatoa kwa wachezaji ni kubwa. Toka mwanzo huwa tunatoa hamasa, lakini kama unavyojua nilivyosema ni mfumo ule, kutoka kwenye mfumo huu kwenda kwenye mfumo mwingine, huwa panakuwa na mabadiliko ya nyinyi mtakuwa mnaona Mbeya City mfumo wake sasa hivi umebadilika uchezaji kama ule uchezaji wa zamani. Sasa Mbeya City wanaanza mpira toka nyuma huko, lakini mwanzo ulikuwa mpira unaanza wanapiga mashuti marefu, lakini kila mwalimu anakuja na mfumo wake ili kujihakikisha kwamba anatakiwa kupata ushindi.
Katika hatua nyingine, meya wa jiji hili la Mbeya, Dr. Mohamed Issa, ameweka wazi kwamba mchezo wa shirikisho la kombe la Azam utakaofanyika tarehe 2 katika uwanja wa Liti mkoani Singida, ambapo Mbeya City watakaribishwa na wenyeji Singida Big Stars. Meya amesema kwamba wanao uhakika wa kushinda mchezo huo, lakini akatoa kilio chake kwa bodi ya ligi ambao wanapanga ratiba ya michezo hii, akieleza kwamba gharama ni kubwa sana kusafirisha timu, akitaka walao michezo hiyo iwe sawa kwa sawa na Mbeya City nao wapate nafasi ya kucheza wakiwa nyumbani.
Kwa hiyo tunaomba wale ambao wanapanga hii michezo basi wao wanaangalia, sababu leo kuna timu kwa mfano kama Simba, Yanga, ukiangalia Big Star, mechi zote wanachezea nyumbani, hawajatoka nje, na wale uchumi wao ni mkubwa kuliko sisi. Kwa hapo wanakuwa wanatuingiza gharama kubwa mpaka nafika mahali mnaulizana tutoe timu, tuache mechi, tusiende, kwa sababu gharama ni kubwa. Kwa hiyo tunaomba mnaangalia hili swala, kwa sababu sisi timu ndogo tunaumia. Leo ikiwa timu kubwa ambazo wanapata makubwa wanacheza kila siku viwanja vya home home, sisi tunaenda away away. Kwa kweli swala ambalo linaumiza na linaletea uchungu sana. Kwa kweli sisi wachezaji wetu wanachoka, kwa sababu hata sisi gharama kusafisha timu ni kubwa, lakini fedha unayopewa ni ndogo ambayo haitoshelezi. Kwa hiyo tunaomba sana hili swala mlifikirie na mliangalie.
Kikosi cha Wagosi wa Kaya Coastal Union kimeingia kambini kuanza kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao watacheza dhidi ya Dodoma Jiji FC. Akizungumza na Mshikemshike, msemaji wa Wagosi wa Kaya Miraji Wande amesema kuwa kikosi chao kilikuwa katika mapumziko, lakini kwa sasa kimeanza mazoezi kujiandaa na michezo inayofuata mbele yao.
Mwalimu alitoa mapumziko ya siku kadhaa na mapumziko yenyewe yameisha leo kutoka tarehe 12 ambapo tulicheza mechi ya mwisho na Singida Big Stars mpaka hii leo. Timu imeanza tena mazoezi, wachezaji wamesharudi na wote wako vizuri. Bahati nzuri wachezaji wote morali iko juu na wako tayari kujiandaa kwa mechi ya tarehe 9 dhidi ya Dodoma Jiji.
Na kutokana na ku advance kwa ligi ya Tanzania imepelekea kila mechi kwetu iwe ni finali. Hatuko sehemu salama na hatutaki kubakia pale. Kwa tunakwenda Dodoma tukiamini kwamba Dodoma ni wazuri, wana mwalimu mzuri, mwalimu ambaye alishawahi kuifundisha Coastal Union, mwalimu ambaye pia walimu tuliokuwa nao wanafahamu technical and tactics za kwake zilivyo. Kwa hiyo kubwa ni kusema kwamba tunakwenda tukiwa tunawaheshimu. Dodoma ni wazuri, wana mwalimu mzuri, lakini na imani ya kwamba sisi ni wazuri zaidi na tutafanya vizuri zaidi ya wao.
Timu ya KMC imeingia kambini kujiandaa na michezo mitano ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara iliyobaki katika msimu huu kumaliza, ambapo michezo miwili kati ya hiyo watacheza wakiwa nyumbani na mitatu watamaliza wakiwa ugenini. Afisa habari wa klabu hiyo ya KMC Christina Mwagala amewatoa hofu mashabiki akisema kwamba watafanya vizuri katika michezo iliyobakia na kamwe timu hiyo haitashuka daraja kama wengi wanavyodhania.
Timu imeingia kambini kwa ajili sasa ya kujipanga katika michezo mitano ambayo imebakia, ambayo katika michezo hiyo michezo miwili tunacheza nyumbani ambayo ni Geita tarehe 17 na Singida, lakini pia michezo mitatu tutacheza na Dodoma, Tanzania Prisons, tutakwenda kumaliza ligi na Mbeya City. Na ukiangalia kwenye msimamo tuko nafasi ya 12, sio nafasi nzuri sana wala sio nafasi mbaya sana, tofauti na ambapo tulikuwa pale awali. Kwa nini? Na ukiangalia kwenye ligi mpaka sasa hivi pointi the way jinsi zilivyo, bado hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba hatoshuka ama hatocheza playoff, tukiacha zile timu tatu kwa maana ya Yanga, Simba na Singida pamoja na Azam, hizo timu nne. Kikubwa zaidi ambacho tunafurahi, wachezaji wametoka mapumziko wakiwa na hari na morali na nguvu nzuri, na kwa sababu wakati wanakwenda mapumziko waliondoka tukiwa tumeshinda mechi dhidi ya Kagera magoli 2-0. Kwa hiyo wameondoka tukiwa na momentum nzuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mikakati yetu ambayo tumeiweka, mkurugenzi Bi Hanifa Suleiman Hamza, Mheshimiwa Mstahiki Meya Songoro Mnyonge na mkuu wa wilaya Sadi Mtambule wamejiandaa vilivyo kuona kwamba tunakwenda kuweka mikakati thabiti ambayo itatuvusha sisi katika kipindi tulichokuwepo na tutamaliza ligi tukiwa nafasi nzuri.
Kwa nukta hii sasa tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea tena kuja kuendelea na Mshikemshike Viwanjani. Naam, karibu tena tuendelee na makala haya ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Bado uko nami Omary Katanga. Ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara itaendelea tena kesho kwa mchezo mmoja wa dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Yanga Princess watakuwa wenyeji wa mabingwa watetezi Simba Queens. Katika mkutano na waandishi wa habari, kocha msaidizi wa Yanga Princess Fred Mbuna amewaambia waandishi wa habari kwamba wameandaa kikosi chao kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu katuamsha salama wana michezo, na kulingana na mechi ya kesho sisi tuko salama, wachezaji wangu wako salama na tumefanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya mechi ya kesho. Nafikiri hii ni ligi haijamalizika na najua na mtu ambaye naenda kucheza naye na timu ambaye naenda kucheza naye. Inaongoza kwa magoli sawa, lakini mimi nimetengeneza timu yangu kwa ajili ya kucheza mechi ya dabi. Sijatengeneza timu yangu kwa ajili ya kucheza mechi gani. Najua wana uzuri wapi, wana mapungufu wapi. Kwa hiyo nimeyafanyia kazi. Njoo uje uangalie burudani kesho.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, benchi la ufundi na viongozi wote kwa ujumla wametuandaa vizuri. Tunaamini tunaenda kucheza na timu yenye determination na tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Inshallah tutapata ushindi.
Kwa upande wa mabingwa watetezi wa ligi kuu hiyo ya wanawake Simba Queens wameweka wazi msimu huu wamedhamiria kutetea tena ubingwa wao, hivyo wanapaswa kupata nafasi ya kushinda ili katika mchezo huo wa kesho dhidi ya Yanga Princess. Kocha mkuu wa Simba Queens Charles Lukula amesema ligi kuu msimu huu imekuwa ngumu ikilinganishwa na msimu uliopita, lakini hata hivyo wamekiandaa vyema kikosi chao kuhakikisha wanashinda hiyo kesho dhidi ya Yanga.
First round tulicheza derby kama tulikuwa nafasi ya 4. Sasa hivi tunaenda kucheza derby kama tuko tunaongoza, lakini hivyo inakuwa ngumu sana, tutaki kupoteza hata pointi moja. Kwa hivyo tunaenda kucheza hii mechi ya kesho kama cup final. Kama Simba Queen tunajiandaa vizuri, Wachezaji wako kwa nani nzuri. Mungu atusaidia tutapata matokeo, lakini kikosi chiko vizuri, tumejiandaa vizuri, tunajua hii ni dabe. Sio dabe ya mwisho, lakini kama tunataka kuchukua ubingwa lazima tujitume tupate matokeo kwa mechi. So kwa hivyo ligi imekuwa ngumu, kila timu inajua tukishinda hapa nani, tukichukua ubingwa tunaenda CECAFA, tutoke CECAFA tuende CAF. So kwa hivyo season hii lazima tupambane mpaka mwisho.
Tumejiandaa vizuri tu kwa sababu ya mechi na hatujajiandaa kwa sababu ya Yanga, tumejiandaa kwa ligi nzima. Lakini unapozungumzia mechi ya Simba na Yanga ni dabi kubwa sana, hakuna mtu ambaye asiitambua. Kwa upande wetu tumejiandaa vizuri, tushaandaliwa na benchi letu la ufundi, naamini kesho kwenda kufanya kazi ambayo inahitajika kufanya.
Shirikisho la Soka Tanzania TFF limeomba wadau na mashabiki wa soka hapa nchini kujitokeza kwa wingi kesho katika dimba la Uhuru kushuhudia dabi hiyo ya Kariakoo kwa upande wa wanawake, kwani kutakuwa hakuna kiingilio kwenye mchezo huo. Afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo pamoja na meneja masoko wa Rani ambao ni wadhamini wenza wa ligi ya wanawake wameomba wanawake wajitokeze kwa wingi kwa kuwa kutakuwa ni mchezo ambao utaambatana na mambo mbalimbali.
Rani ambao wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba mpira wa miguu wa wanawake unasogea zaidi. Kama ambavyo tunafahamu pia wamekuwa wakitoa tuzo mbalimbali katika ligi yetu ambayo inaendelea. Naomba nimkaribishe meneja kutoka Rani Sanitary.
Kuelekea mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Kama wadhamini pia tunasema tupo thrilled katika kusapoti hili, na katika hiyo mechi Rani Sanitary Pads tutatoa zawadi kwa kila mtu atakayefika uwanjani. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wote, jamani, karibuni sana uwanjani. Well and good, hamna kiingilio, ni muda wako tu.
Timu ya Fountain Gate Princess imefanya mazoezi ya mwisho kabisa tayari kuikabili Mkwawa Queens kwenye mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara. Huyu hapa Joseph Mpangala kutoka Iringa ameandaa taarifa ifuatayo.
Akiongea mara baada ya kumaliza mazoezi, kocha mkuu wa Fountain Gate Princess Juma Masud amesema atahakikisha anafanya vizuri na wachezaji wake wote wapo vizuri.
Msimu huu ushindani ni mkubwa mno. Msimu uliopita unakuta timu shindani zilikuwa nadhani mbili, lakini sasa hivi kuna takriban timu nne ambazo zina ushindani mkubwa, yani na mimi mshindi atatokea katika timu hizo. Kwa hiyo sisi pia tumejipanga kwa sababu tuko miongoni mwa timu hizo, tuhakikishe pia kila mechi tunafanya vizuri, ndio malengo yetu ya.
K Mziwanda ni ofisa habari wa Fountain Gate Princess, anasema kila mchezo kwao ni fainali na lengo ni kuwa mabingwa wa ligi kuu ya wanawake.
Sisi kama Fountain Gate Princess tunajiandaa kuhakikisha kwamba kila mchezo ambao tutakutana nao, kila mechi ambayo tutakutana nao kwetu sisi ni fainali, kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu, kwa sababu ndani ya msimu huu tuna malengo mapana, ndani ya msimu huu tuna malengo makubwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Hii haiwezi kuchukuliwa kikawaida kawaida kwa sababu timu zimejipanga na ligi imekuwa ngumu. Ukizingatia ligi yetu ya wanawake sasa hivi imeimarika kwa namna moja ama nyingine, mashabiki wanaendelea kuongezeka, na timu pia zinaendelea kuimarika. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii siku ya kesho kuwakaribisha mashabiki ambao wanapatikana maeneo haya ya Iringa.
Hapa timu ya Fountain Gate Princess ikiwa inamalizia mazoezi ya mwisho tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Fountain Gate Princess ina alama 26 ikishika nafasi ya pili, huku timu ya Mkwawa Queens ikiwa na alama 2 na ikishika nafasi ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Asante sana Joseph Mpangala kutoka mkoani Iringa. Wito umetolewa kwa serikali kuingiza mchezo wa kuogelea kwenye michuano ya shule za umma ili kupata vipaji vitakavyowakilisha taifa kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa. Wito huo umetolewa jijini Mwanza wakati wa michuano ya kuogelea iliyoshirikisha klabu 15 za wanafunzi wa shule za kimataifa za ndani na nje ya nchi. Innocent Alois alikuwepo.
Ni kupiga mbizi na kuyakata mawimbi. Ni mashindano ya kuogelea yanayowakutanisha waogeleaji takriban 300 kutoka klabu 15 za wanafunzi kutoka ndani na nje ya nchi.
Tulianza na ule umri wa miaka 8 kushuka chini, 9 na 10, 11 na 12, 13 na 14, alafu kuanzia 15 kwenda juu Waliweza kucombine pamoja.
Wanasema ni mashindano bora kuwahi kutokea
Mashindano haya mwaka huu yamekuwa na hamasa zaidi kuliko miaka mingine. Kwenye maji hapo mtagundua kwamba Watanzania wamekuwa wengi kwenye mchezo wa kuogelea ukilinganisha na huko tulikotoka.
na ushindani ni mkubwa.
Washindani wangu walikuwa gumu sana, walikuwa wananikimbiza kusema kwa, walikuwa wananikimbiza kwa ile wakati, lakini wananisaidia kupata hizi medals kama gold medals na kuvunja rekodi zangu za zamani.
Wenzangu walinishinda, kwa hiyo nikapata nafasi ya tatu. Siku nyingine ikija nitaonyesha kwamba mimi ni Sheila Green Andulile.
Kocha wa timu ya taifa ya kuogelea Alexander Mwaipasi, licha ya kuitaka serikali kuwekeza kwenye shule za umma, anasema ushiriki wa vijana wa kibongo ni utajiri kwa taifa.
Sisi umuhimu wa kuogelea ni zaidi ya kushindana. Kwa hiyo unapopata walimu sahihi wa kufundisha mchezo wa kuogelea kwetu sisi ni faida, kwa sababu kwetu sisi ukiachilia mbali kushindana, lakini vile vile kuogelea ni skills ambayo inahitajika kwa binadamu yoyote katika maisha. Ili tujenge timu ya taifa ni lazima tuhakikishe idadi ya Watanzania wanakuwa wengi wanashiriki wengi kwenye mchezo wa kuogelea.
Wenyeji wa michuano hii ni shule ya kimataifa ya Isamilo.
Kwetu imekuwa ni fursa kubwa kwa sababu tumekutana na watu wengi, lakini pia tunaamini na tunategemea wanafunzi wetu watapata ari mpya katika mashindano mengine, na itakuwa ni chachu kubwa kwa sababu ushindani ni mkubwa sana.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Mpaka kufikia hapo tuseme hatuna la ziada katika makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala haya, mimi ni Omary Katanga. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.